Mungu aliachilia moyo wa toba ndani ya Yona.
Ndio.
Kipindi Yona anasema namlilia Bwana kwa sababu anasikia shida zangu, hakuwa anafanya tu kwa ajili ya kwake, but he was doing also for people of Nineveh, kwa ajili ya watu wa Ninawi.
Yes. Ndio.
Mimi kwangu mimi ninaona it's too much scared kuwa tu na uwezo wa straight kumwambia mtu badilika, alafu akaanza kufunga, akavaa na nguo za magunia, zikamfikia taarifa mfalme.
Ndio.
Wewe mwenyewe unajua wafalme walivyokuwa wagumu enzi zile, hasa kupokea taarifa za Mungu mwingine ambao wao hawamwabudu, lakini wakakubaliana na zile taarifa. Kwangu mimi ninaona toba iliyofanywa na Yona kwenye sura ya pili ya kitabu cha Yona, moyo ule wa toba ulihamia kwa wana wa Ninawi, na ndio maana ilikuwa nyepesi. Manake katika tafsiri ilikuwa nyepesi, maisha aliyoishi Yona sura ya pili ya kitabu cha Yona ndani ya tumbo la samaki yalimbebeshea mzigo wa wana wa Ninawi. Sasa mwalimu, ulizungumza kitu kizuri kipindi tuko offline, off mic, kwa maana ya kwamba tupe kile ulichokuwa mkizungumza teacher.
Ndio. Ya, kwa hapo tunakuja kuona kwa sababu tumemfananisha Yona na Yesu.
Yes, exactly.
Kwa hiyo tunakuja kuona kile ambacho alikipitia Yesu. Yesu kabla hajaenda msalabani, kuna namna tunaona hata maombi anayaomba yale kabla hajapelekwa msalabani, anamwambia Bwana, ikiwezekana hichi kikombe kiniepuke. Yale yote baada ya kuwa ameyapitia yale mateso, baada ya kuwa amepitia ile hali, tunaona jinsi gani ambavyo ukombozi ulikuwa rahisi. Unakuja kuona hata injili ambayo imepigwa mara ya kwanza kabisa baada ya Yesu kuwa ameondoka, watu tunaambiwa watu waliokoka watu 3,000.
3,000.
Kwa hiyo unakuja kuona wale watu mara ya kwanza hata Kristo alipokuwepo inawezekana walikuwa hawajamuamini, lakini baada ya kazi ya msalaba kuwa imetoka na Yesu alikuwa amewaonya kwamba msitoke hapa hadi mpokee nguvu.
3,000.
Kwa hiyo kumbe tunakuja kuona kile ambacho Yesu alikuwa amekifanya kaburini akiwa kule chini tayari ndo kilikuja kikawapa nguvu hata hawa kupokea wokovu ukawa rahisi sana.
Kupokea wokovu. Oh. Sasa unayenisikiliza, najaribu kueleza kile ambacho mwalimu anajaribu kueleza. Ilibidi Yona apitie maumivu, aone kwamba uzito wa maumivu ukoje, na ule uzito wa maumivu ukamwingiza kwenye toba.
Ndio.
Na ile toba hakuwa anafanya kwa ajili yake, alikuwa anafanya kwa ajili ya watu wa Ninawi.
Ndio.
Maana yake moyo wa toba ulipomwingia akatubu kwa ajili ya watu wa Ninawi pasipo yeye mwenyewe kujua. Na ule moyo wa toba hata alipokwenda kuitangaza ile injili kwamba within 40 days Mungu atakuja kuiangamiza Ninawi, lakini alikuwa ajui sauti yake ilikuwa inaambukiza moyo wa toba kwa watu wa Ninawi.
Yaani ina maana kwamba Yona angekubali kwamba mimi sitaki kwenda Ninawi, angekuwa angesema acha nifie tu humu humu kwenye samaki.
Exactly.
Lakini ile kwamba ameomba inamaanisha kwamba alikubali kwenda Ninawi, ila indirect, yani amekubali, ila yeye inawezekana hakujua kama amekubali. Kwa sababu angekuwa amekataa moja kwa moja akasema, Mungu mimi tu bora nifie humu ndani.
Amekubali. Yep.
Lakini ile kwamba tu anamuomba Mungu atoke inamaanisha tayari ameridhia
Amekubali kukinywea kikombe.
kikombe.
Amekubali kukinywea kikombe. Nafikiri hayo ni maneno mazuri zaidi.
Ndio.
Na kwa sababu hiyo ikawa rahisi kwa hawa watu kukubali wokovu.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu unajua kwa haraka haraka tu mfalme kukubali kupiga mbiu, kutangaza mfungo. Na kitu kimoja nimejifunza hapa, sisi leo tunafunga sisi tu, kuku wetu wanaendelea kula huko mtaani, ng'ombe wanaendelea kula, tunawakatia majani. Lakini Biblia inasema walifuga ng'ombe, walifuga kuku, walifuga mabata, na wenyewe wakavalishwa magunia.
Ndio.
Yaani ng'ombe anavalishwa gunia. Yaani sisi siku hizi tunafunga sisi tu.
Ndio.
Maanake sisi tunafunga sisi, hata watoto wetu nyumbani unajua tunawaambia hapana, msifunge, watoto waendelee kula. Lakini huu mfungo uliotangazwa na huyu mfalme wa Ninawi, alitangaza mfungo kwa kila chenye uhai, kila kitambaacho, kwamba hawa wote watafunga kwa ajili ya toba.
Kila kiumbe.
Kitu kikubwa mimi ambacho naweza nikazungumza hapa, Mwalimu Malogo, ni kuona kwamba namna ambavyo Yona bado anazidi kumresemble Kristo.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa sababu Kristo alipita kwenye maumivu, alipita kwenye mateso ili sisi wengine iwe rahisi kuupokea wokovu.
Mpeleko.
Kwa hiyo ilikuwa atakayesadiki neno la Yona ameipokea toba ya kweli na Mungu anaondoa. Na ndio maana maandiko yanasema Mungu alipoona yale walioyafanya, matendo aliyotenda, kuacha njia zao mbaya, sasa Mungu akaghairi jambo lile baya.
Yes.
Na maumivu aliyopitia Yona, naelewa sasa kwa nini alikuja kulalamika sana kwenye sura ya 4. Kwa sababu sura ya 4 sasa, of course tutaicheki, lakini sura ya 4 ndo unakuja kugundua Yona anaanza kulalamika. Ambia Mungu, mimi nilijua haya mambo. Ndio maana nilikuwa mwepesi kukimbilia wapi?
Tarshishi, nisije Ninawi, kwa sababu nilijua anazungumza.
Tarshishi, yes.
Okay, ngoja tuende sura ya 4 tumalize kabisa. Lakini anasema jambo lile lilimchukiza Yona sana, naye akakasirika.
Yaani ni vile sisi watumishi tuna bwana wetu ambaye ametutuma hapa duniani, lakini kuna muda unapewa ujumbe ambao unajua huu hapa nikipeleka hapa watu labda kuna namna ambavyo naweza tu nikapeleka likawa ni kama bisu, lakini Mungu kumbe kupitia ule ule ujumbe inawezekana ni mkali sana, anakusudia kwamba huu ujumbe kuna mtu nataka nimtoe hapa, nimuhamishe aende kwenye level nyingine.
Exactly. Level nyingine. That's very true. Na kitu kingine ambacho nachokiona hapo kwa haraka haraka, kuna kipindi sisi yale tunayoyataka yatokee, hata kama Mungu anaweza kawa ameongea na wewe, lakini kwa sababu ya mapenzi ya Mungu juu ya watu wake ni rahisi sana kuyabadilisha, ni rahisi sana kughairi mabaya.
Ndio.
Kwa sababu nafikiria, okay, to step kwenye Isaya 38.
Ndio.
Isaya alipeleka ujumbe wa kifo kwa ajili ya Hezekia.
Ndio.
Alafu Isaya huyu huyu akapeleka ujumbe wa kifo kwa ajili ya kughairisha kifo cha Hezekia.
Kapeleka habari mbaya, wakati huo huo akarudisha tena ikawa habari njema.
Kinywa kile kile kilicholeta habari mbaya ndo kinywa kile kile ambacho kitaleta habari njema kwa ajili ya kwako.
Hapo sasa nakuja kumuona Mungu kwamba Mungu wetu sisi anatumia habari mbaya kuzifanya ziwe njema, hatumii habari mbaya kuwa mbaya.
Mbaya zaidi. That's the point. That's the point. Mungu huwa anatumia habari njema mbaya na kuzifanya ziwe njema. Mungu hawezi kuzifanya habari mbaya ziwe mbaya zaidi. Na ndio maana mara ya kwanza kipindi tunaanza huu utangulizi nikawaambia kwamba people they should understanding, kwenye kila lililo baya ukiliangalia kwa jicho la rohoni kuna uzuri ndani yake. Kumuua Yesu Kristo kilikuwa ni kitu kibaya sana, lakini ulimwengu ndio ilibidi uokolewe kwa njia hiyo.
Yes. Kwa hiyo.
Mtu amefukuzwa kazini ni kitu kibaya sana, lakini you never know, Mungu anatamani akupe promotion mahali pengine. Ni kweli upo una mkaka na mdada ndani ya mahusiano, mmeachana, amekuacha, amekusema vibaya. It sounds so crazy, so bad, lakini huwezi kujua mapenzi ya Mungu ni nini kwenye huko kuachwa.
Hapo. Yes.
Umeona eh? Yeah. Ulikuwa na huduma na unaona kuna namna watu wanakukataa kwenye huduma uliokopo nayo, kuna namna watu hawakubali huduma ya kwako. Huwezi kujua hiyo rejection ambayo inapita na wewe sasa hivi, huwezi kujua Mungu anakutengenezea msuli gani.
Yes, kuna siku niliwahi kuandika kwenye mitandao nikasema kwamba watu wote ambao wamefanya mambo makubwa ubaya ulitumika kuwabeba, kuwapeleka juu. Wangependwa wasingefika kule walikofika.
Wasingependa.
Kuna mtu anaitwa Yusufu. Yusufu ndugu zake wangesema, da, huyu mwana ndoto huyu, tumpende, tumjali, wasingemuuza.
Mpende.
Na wasingemuuza Yusufu asingeenda Misri. Kuna mtu anaitwa Daudi. Daudi asingechukiwa na Sauli, angekaa vizuri na Sauli, Sauli isingefika kipindi labda aje akutane na auawe na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku ile chuki ambayo alikuwa anaonyeshwa Daudi ilimjengea hata msuli yeye mwisho wa siku kuja kuwa mfalme mzuri sana.
Kabisa. Kabisa. Exactly. Exactly.
Watu wengi ukisoma wote ambao wamefanya mambo makubwa, kuna namna ambavyo walikuwa wanachukiwa, lakini ile chuki ikawapandisha.
Kubwa.
Danieli katupwa hadi kwenye tundu la simba, lakini ile ndio ilimpa chance akaja kukaa kwenye ufalme nyingi, amekaa na wafalme wengi sana ndio amedumu kwenye utawala pale.
Of course. Exactly. Exact.
Kwa nini?
Exact.
Kwa sababu alikuwa amepitishwa kwenye chekeche inaitwa ubaya, chuki, kuchukiwa na vitu kama hivyo.
Exact. Yeah. Ubaya, chuki. Yep. Hiyo inakuwa inakaa vizuri zaidi. Tupo bado kwenye uchambuzi wa kitabu chetu hiki, na sasa hivi sasa tumeingia kwenye sura yetu ya 4 sehemu ya pili B. Tunaangalia ndugu yetu Yona anakasirika sasa. Anamwambia lakini jambo hili ilimchukiza Yona sana, naye akakasirika, akamwomba Bwana akasema, na kuomba e Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu? Hii ndiyo sababu nalifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, koma, umejaa huruma, koma, si mwepesi wa hasira, koma, u mwingi wa rehema, koma, nawe waghaili mabaya. Huyu jamaa anampangia kazi Mungu.
Anajaribu kulinda title yake. Unajua unasema jambo alafu alitokei.
Okay.
Kuna namna ambavyo kama mtumishi wa Mungu lazima watu watanionaje kwamba huyu jamaa alisema hivi, mbona haijawa kama hivi?
Yeah.
Ndio hicho kitu naona Yona kilimuuma sana.
Yona ana vijana wanasema ana mind. Yona ana mind, anasema inakuwaje? Ndio maana mimi nilitaka nikimbie kule Ninawi, nilitaka niende kule Tarshishi kwa sababu nilijua we Mungu umejaa neema, umeona?
Ndio.
We Mungu una huruma, we Mungu una rehema.
Alafu vile vile si mwepesi wa hasira, huu unagairi mabaya. In other way, Yona alikuwa anaujua moyo wa Mungu.
Ndio.
Kweli Mungu kaniambia hawa watu atawaangamiza, lakini kwa hizi tabia zake alizozitaja hapa lazima tu atagairi mabaya. Umeona?
Ndio.
Anasema mstari ule wa maana nalijua, okay, mstari ule wa 3 anasema basi sasa e Bwana nakuomba uniondolee uhai wangu, maana ni tafadhali nife mimi kuliko kuishi. Anaomba kuuliwa sasa. Mstari wa 4 anasema Bwana akasema, je, unatenda vema kukasirika? Hasira. Na Biblia inasema hasira, Biblia inazungumza hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu.
Yes.
Biblia inazungumza hasira, jua lisije likachwa watu wakiwa bado wako na nini?
Nasi.
Na hasira.
Yes.
Kwa hiyo kilichokuwa kinamdrive hapa ilikuwa sio tena utumishi, ni yeye Yona mtu hakuran kwenye yale mapenzi, kwenye ule moyo wa kimungu wa kutembea nayo.
Hapo ni yeye, Yona mtu.
Alikuwa anatembea na kile, kwa sababu hii sasa ndo tunaita selfishness, ubinafsi. Anasahau kwamba kilichomuokoa kwenye sura ya pili was grace of God.
Ndio. Yes.
Unajua kuna watu wao wamepewa neema, lakini they don't wish hiyo neema waliopewa waipate.
Yeah. Wengine yes. Yaani utamani kabisa kuona mwingine naye kile kitu ambacho umepewa na Mungu naye anakipata. Unataka kiwe mimi, yani kama nimejua kuna nondo umezijua wewe kwenye kitabu cha Yona, unataka uishi nazo tu. Kwamba wengine wakijua labda watakuzidi.
Wanakuzidi, yeah. Na nafikiri hiyo ipo sana kiutumishi utumishi, kwamba kuna ile labda fulani umepata mwangaza, kuna kitu si tunaitaga kutajanaga, yani kwamba mimi nimeenda somewhere, unaulizwa hivi vipi kuhusiana na Malogo?
Ndio.
Malogo. Malogo hafai kabisa yule. Yule Malogo hafai. Yani you wish labda hilo eneo umepata kibali, labda umepata kibali kwenye media fulani kuhubiri, labda umepata kibali kwenye chuo fulani kuhubiri. Kwa hiyo unataka ile neema uikumbatie we mwenyewe, wakuone wewe.
Yaani wakuone wewe, yani
Umeona? Ni kitu ambacho kilikuwa kimetokea hapa, kwa sababu huu ulikuwa ni ubinafsi wa neema ya Mungu.
Yes.
Wewe kama umetoka kutolewa kwenye tumbo la samaki, Mungu amekuokoa na ulizingua 100%. Unajua sisi tulikuwa tuna unajua kwanza hakujua mpaka hawa watu wameigeukia toba.
Ndio.
Ni yeye ndio alisababisha hawa watu wageukie toba. Okay. Turudi hapa, alikuwa anahubiri juzi mwalimu.
Ndio.
Paulo alivyoenda Galatia na akakuta Galatia wamebadilika, hawaiendei ile kweli ya Mungu.
Ndio.
Akawaambia, enyi wa Galatia, ni nani aliyowaloga?
Ndio.
Alafu baadaye anakuja kugundua kwamba yeye mwenyewe ndiye aliyewaloga.
Ameacha kuwaombea.
Ameacha kuwaombea kwa sababu he was the reason wao kumjua Kristo.
Ndio.
Alafu baadaye ikaja ikatokea yeye akaacha kuombea, hakuendelea tena kuwatamia kile alichokizaa.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku kile alichokizaa kikaanza kukengeuka.
Ndio.
Mkengeuko wa kile kilichozaliwa kikamfanya yeye aanze kujisikia vibaya na kuuliza nani aliyewaloga. Yona ndiye alisababisha moyo wa toba.
Hawa.
Watu wa Ninawi wametubu, watu 20,000 brother. Asikwambie mtu, mbingu zinafurahi, mbingu zinacheka, Yesu anafurahi, watu 20,000 wameokoka, taifa zima, mpaka mfalme.
Hiyo injili. Hiyo injili ni nzito, yes.
Bro, unaelewa mfalme kuacha enzi, kuacha kiti chake cha enzi. Mfalme anavaa magunia, na kipindi kile unajua ufalme ulikuwa ni mavazi, eh?
Ndio.
Unajua present days tunaona marais wetu wanavaa tai na suti, lakini days back ufalme ulikuwa ni mavazi. Na wanasema ukubwa wa vazi la mfalme ndio ukubwa wa ufalme wake.
Okay.
Na ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Isaya sura 6 maandiko yanasema wale malaika wakawa wanaitana. Walimuona nani? Isaya anasema alipokufa mfalme Uzia alimuona Bwana ameketi mahali pa juu palipoinuliwa sana, na mavazi yake yalikuwa yamejaza chumba kizima, kwa sababu ufalme kipindi kile ulikuwa unaendana na mavazi mtu anayovaa.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Sasa fikiria, vazi mtu kavua kaeka pembeni, kiti ameweka pembeni, kawaita na wakuu wake wote, kawakusanya kawaweka hapo. Hiyo haitoshi, anapiga mbiu nchi nzima, mpaka kuku, mpaka pusi, nyau, wote wafunge, wavalishwe na magunia, ng'ombe wavalishwe na magunia, asiwepo mtu wa kuonja chakula mpaka kieleweke.
Ndio.
Umeona? Ilikuwa ni jambo kubwa sana.
Ndio.
Kwangu mimi nikivaa uhusika wa Yona ningefurahi. Kwanza injili niliyoihubiri tayari imekwisha, imeleta matokeo.
Imeleta matokeo. Ndio.
Umeona?
Ndio.
Ndicho kitu ambacho nachokiona. Lakini Yona sasa Yona yakaanza kublame kwamba kwa nini umefanya haya mambo. Umeona? Kwa hiyo hapa tunaona Yona alikuwa na ubinafsi.
Ndio.
Injili imfikie yeye. Yeye peke yake ndo amjue Yesu wa msalaba, watu wengine wasimjue.
Kuna kitu nimekumbuka kipindi kile tunapita kipindi cha COVID.
Okay. Okay.
Rais wetu kipindi kile hayati alipotangaza mfungo, kuna watu inawezekana hata walikuwa na Mungu pia, lakini inawezekana kwa sababu mtu inawezekana ukawa umkubali, ukawa unasubiria yani kile alichokitangaza kilete negative impact, yani kwamba haya aliyosema msizani kama yanaweza yakawa hivi.
Yeah. Okay. Impacting. Okay.
Kwa hiyo kunakuwa na matarajio sisi au mfalme wa nchi ana matarajio kwamba hakika Mungu anaweza akatusamehe, lakini hata wale ambao wana Mungu baadhi wanaanza kuona hii sidhani kama inaweza ikatokea hivi, na mwisho wa siku vitu vinajipa na Mungu anakuwa anatukuzwa.
Ngoma haiwezekani. That's very true. Sasa hapo inaonekana jamaa na hasira inampanda na vitu vingine kama hivyo. Mimi ninataka tuishie mstari wa 4 kwa sababu pale mbele kuna habari ya mtango, natamani tuifanye so special.
Ndio. Ndio.
So hapa tutaishia hapa, afu tutarudi kwenye habari ya mtango ambayo Mungu alitengeneza picha kile alichokifanya Yona, alimtengenezea mazingira Yona, kwa sababu Biblia inasema Yona alitoka nje ya mji akaenda mahali palipo na kivuli kizuri zeni akakaa hapo.
Ndio.
Usiku ule kipindi Yona yuko pale, Mungu akaukuza mtango ule, mtango ukakua. Asubuhi Yona akakuta mtango pale alipokaa, kivuli kizuri. Unfortunately ule mtango ukakatwa.
Ndio.
Yona akalaani kweli, huu mtango ulikuwa unanipa kivuli na nini, kwa nini umekatwa? Mungu akamwambia, ndugu yangu, huu mtango haujaufanya.
Haujaufanya.
Huu mtango umekuwa usiku mmoja, mchana mmoja umeanza kukupa kivuli, unaanza kuulalamikia. Je, huu mtango sio mwema zaidi kuliko watu 20,000 waliokuwa kwenye mji mkubwa wa Ninawi ambao mimi ninajua nimewatoa wapi? Mtango huu mimi nimeukuza usiku mmoja, mchana mmoja umekuwa, nimeukata, unaupigia kelele.
Ndio.
Je, wale watu si wema kushinda huu mtango?
Ndo unakuja kuona thamani ya mtu kwa Mungu. Thamani, kuna mtu anaweza akawa anapitia changamoto afu anajidharau, anajiona mimi sio bora kwa sababu tu labda amepoteza kitu, lakini kumbe kwa Mungu yeye ni bora kuliko kitu chochote kile.
Yep. Alikuwa anazungumza mwalimu akasema mbingu, okay, Yesu anasema hivi, mchungaji akiwa na kondoo 100 akipoteza mmoja huwa anawaacha 99, then he goes after mtu mmoja.
Ndio. Ndio.
Ni makanisa mangapi leo hii mtu ana watu 3,000 alafu msharika mmoja akiondoka, no sweat.
Ndio. Hamna shida.
Lakini mbingu, mbele za mbingu, walioko ndani ya zizi thamani yao haifanani na yule aliyetoka nje ya zizi, kwa sababu mwana wa Adamu alikuja kutafuta kilichopotea.
Unaweza ukaamini kwamba Yesu alikuwa na msafara anaelekea mahali, afu kuna bwana Zakayo yupo zake kwenye mkuyu. Yesu anagairisha msafara ambao alikuwa nao, sijui alikuwa anaenda wapi. Anasema leo nitashinda nyumbani kwako, mtu mmoja.
Hapa hapa hapa. Manake mtu mmoja ana thamani kubwa sana mbele za Mungu. In fact, Jesus was died on the cross just for one person.
Ndio. Yes.
Only one person.
Ndio.
Only one person. Na ndio maana mwisho wa siku hata maamuzi ya kuja kwa Yesu bado ni maamuzi ya mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Malogo, nafikiri tutarudi na ufunuo wa mtango.
Ndio.